Mimi nakwambia isipokuwa ni Mungu ningekuwa nishakufa. Unajua sasa nilikaa hivi nikapatwa na njaa, nikahisi njaa, nikatokea hivi ya town. We, kidogo kidogo nikaona we, huyu ni mzee wa kuchoma mahindi. Na vile napenda mahindi na sasa hiyo niko njaa na sikuwa na job, sikuwa na pesa kwa mfuko, nikajua ba sasa huyu mzee lazima ni mtime. Na ninakwambia kujulikana ni kuzuri. Mtu sasa nilitime nikachomoa mahindi moja. Kidogo kidogo kutoroka kidogo hivi. Au hiyo nduru imepigwa, mwizi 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 achomwe. Nikashikwa na wasee wa nduthi. We, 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 hakuna watu wabaya kama wasee wa nduthi. Wacha sasa waseme hey, mwizi achomwe, achomwe, achomwe. We, uzuri ni ati mimi tayari nilichomwa, mimi ni makaa iko tayari. Sasa wakasema huyu mzee anafaa kulimwa ama afungiliwe kwa nduthi avurutwe. He, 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 nikaona sasa hapa ni kifo, na hakuna kifo kibaya kama kukufa ukiwa njaa. Nakwambia kujulikana ni kuzuri kwa sababu nilisikia mama fulani hapo amesema, "Ui, msimuue, msimuue, huyu ni msanii namjua." He, wacha nisikie hivyo. Akasema ati mimi ni msanii na ni kuact na act, ati nafanya prank. Wacha nikwambie vile tu wase wakaanza kuangalia hivi, msee wa kamera anaweza kuwa wapi? Msee wa kamera anaweza kuwa wapi? Wakaangalia side hii na side hii. Mimi nakwambia sijui vile nilichomoka kwa hiyo bogi, na hata sikumbuki nikiwa kwa njia ati nikitoroka. Nilijipata tu niko kwa choo nimekaa hivi, nimeharwa, kuharwa, kuharwa, singeongea kitu. Ni kuimagine kwenye nimetoka hapo kwa hiyo shimo na wasee wa nduthi. Wewe, mimi sichezangi na wasee wa nduthi siku hizi. Hiyo iwe why?